Kirinyaga Moses. So aliniambia nikifika kwa bunge niwasalimie wanabunge. Ndugu yangu Moses anatafuta kiti ya MCA, nitamleta hapa.
Nataka majani. Sawa sawa.
So mambo ya majani nitazungumza na yeye nimlete. Ndio maana
Hapo hapo Mose.
Hapo.
alituma. So Moses alisema kwamba anatafuta kiti ya MCA, ni kijana mwenzetu kutoka Kirinyaga Mwea. So lazima tushukuru. Nafikiri ni Mbithi Ward. So lazima sisi wote tupendane kama vijana.
Mbithi. Hey, hiyo ni word gani?
Hapo Mose, hiyo ni yako bwana. Mano mari. No war, no war. Anguka nayo.
So salamu yake chama ni sisi ndio
Anasimama chama gani?
Wewe achana na chama bwana.
tutakuja na chama. Ni kijana mwenzetu na sana sana anapenda hii bunge na ananipenda.
Huyu ndiye anaongelea. Ya wana media wangekuwa waone vile tumejaa.
So ana organize kukuja hapa. So Moses, salamu yako imefika bunge la mwananchi Jacaranda, wamekukaribisha. Ile siku utapanga utakuja from where ukuje uwakilishe wanamwea hapa. So mimi nataka kusema niko na jambo mawili.
Unakaribishwa.
Jambo la kwanza ni mambo ya Junet Mohamed. Junet Mohamed amekuwa sasa mfanyabiashara Migori. Kuna shamba ya eka 2 Junet Mohamed alikuwa anafaa kununulia DC, DO na chief. Junet akagawa hii shamba, akawacha quarter, akawachia DO na akawachia chief. Hiyo zingine yote Junet akabeba. Pili, Mheshimiwa Junet ukienda Upasi ako na shamba kama 6
Ah.
Wamenyang'anya mpaka
ambayo amenyang'anya watu shamba. Ukienda
Wamenyang'anya mpaka wakina usiku wa manane shamba.
Rabuor Taya, Junet ako na plot kama 8.
Rabuor.
Plot kama 10 na ukienda Rabuor. Ukienda Ogwedhi Masai ako na shamba kama 8. Ukienda Murunga Center ako na shamba plot kama 5. So tunashindwa Junet Mohamed hii constituency yote Suna East amegrab kila center. Junet utapata kuna shamba. Kila center Junet ako na shamba.
Wamenyang'anya mpaka wakina usiku wa manane.
Kila mahali Junet Mohamed ako na shamba. So tunaulizwa, huyu ni mbunge ambaye alichaguliwa saidia wananchi, si alichaguliwa kuja grab shamba yetu. So tunashindwa, huyu ni mbunge. Yaani ukisikia Upasi Center hiyo sasa home ground kwangu mimi mwenyewe natoka. Hiyo ndio home ground. Ukisikia Upasi sasa hiyo ndio home ground mimi mwenyewe kwa sababu ni center ambayo iko karibu, iko kwa ward moja.
Mimi natoka papo. Kwanza Rabuor pia naungana na wa Junet.
So jambo ambalo nataka kusema ni jambo ambalo tunaambia Junet Mohamed. Junet Mohamed afai tena kuchaguliwa wala afai kuonekana Suna East. Afai.
Yes, Junet must Ndio.
Akionekana ni mbio. Akionekana ni mbio kabisa, kwa sababu Junet amechukua mke wake ndio sasa ndio manager ya mambo ya kampuni yake. So kandarasi ya kujenga shule ya Suna East bibi ya Junet anafanya. Tuko na evidence, full evidence. Akitaka tutaleta full evidence.
Kunyang'anya watu wa mashamba, bibi yake ndiye anafanya.
Jambo lingine, ukiangalia kandarasi ya kujenga barabara, barabara zote Junet alijenga Suna East zote ziko na shimo, zote. Barabara zote ya Suna East constituency zote ziko na shimo. Hakuna barabara ya sahihi ambayo barabara zote haipitiki. Ukienda kuna bridge hapa kati ya Upasi kuelekea Ogwedhi, hiyo bridge ilikuwa imetolewa new tender. Junet Mohamed badala wa bomoe hii daraja wajenge vizuri kwa sababu ni new tender. Junet hawakubomoa hii daraja, akakuja akafanya karabati, daraja ile imebaki pale. Sasa hii daraja hiyo imesink, ime crack. Hiyo ni Junet Mohamed, mtu mmoja ambaye anatupigia hapa PR Nairobi akifuata Mheshimiwa Raila Odinga. So nataka kuambia Junet Mohamed, hatutakaa Suna East tukiangalia maovu, unyama, jinsi unatutendea sisi Wajaluo. Tumechoka na mtu ambaye anajulikana Junet Mohamed.
Junet must go. Junet must go.
Junet must go.
Tumechoka na utendaji duni ya Junet Mohamed. Hatutaruhusu kampuni ya Junet Mohamed inajenga barabara, kampuni ya Junet ndio inajenga shule, kampuni ya Junet ndio kila kitu. Tenda yote ya constituency Junet anafanya na kampuni yake. Saa hii Junet Mohamed amejenga nyumba ya 14 million yenye hata PS ama CS hawezi kuafford kujenga nyumba ya 14 million. Kwani Junet anampata pesa wapi?
Na vijana wetu wakitafuta ID hapa Nairobi wala Nairobi ni Migori County, wanaambia watu ni Watanzania ni waboda na ako hapo.
Yes. So Junet Mohamed, haya ina allegation ambayo wewe mwenyewe umehusika nayo ya kwamba leo hii Junet amejenga nyumba ya 14 million yenye PS minister hawezi jenga nyumba kama hiyo. Weka kando.
Junet Mohammed, ukuja barabara zote Osingo, Mapera, Ngege, hizo barabara zote haipitiki saa hii, haipitiki. Kwa sababu gani?
Ametenga mchanga, mchanga, mchanga na hakuna kitu inaendelea.
Barabara zote alijenga yeye, hakuweka lami, alipaka rangi ikuwe black, lakini hakuna lami. Barabara hizo zote ambazo nimehesabu zote haipitiki. Wasweta zote hizo barabara nimehesabu zote haipitiki. Kwa sababu gani? Junet anatumia kampuni yake kuwalaghai wana Suna East constituency kwa mambo ya kutajirika kama Junet Mohammed.
Akigunduliwa atatoroka kwa boda, atoroke huko Sandaria akienda huko kwao.
Jambo ambalo sasa ni habari ya fedhea ya kwamba Mheshimiwa Junet Mohammed leo hii pia niko na thibitisho na niko na evidence ya kutosha ya kwamba Mheshimiwa Junet Mohammed sasa mtoto akitaka kuenda NYS, mtoto ambaye anatoka Suna East, watoto hawa wanapeana shamba kwa kina Junet Mohammed, ndio mtoto apeleke NYS.
NYS.
Kama inataka kuwalipa, kama mtoto anataka kuingia polisi ama wanajeshi, pia shamba Junet Mohammed anapewa na marafiki zake, ndio apeleke mtoto kwa Kenya Police ama NYS.
Eka ndio tofauti.
Tunauliza Junet Mohammed, ulikuja kukomboa wana Suna East ama ulikuja kutunyang'anya?
Cartel. Anawameza.
Kama kuna cartel, jambasi, mwizi ni Junet Mohammed.
Gaidi sugu.
Arabic inasema mujirimu, ijiram.
So Junet Mohammed hafai
Wewe ni jiram, wewe ni mujirimu. Kiislamu kinasema wewe ni mujirimu.
kuchaguliwa. So sisi kama wana Suna East